Kitabu cha Waefeso, naomba ufungue usome. Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso 4, ambaye umefika tafadhali naomba ufungue unisomee. Kitabu cha Waefeso 4. Efeso 4, Efeso 4:20 mpaka 24. Hadi 24. Efeso anasema, lakini ninyi vivyo hivyo mlivyojifunza Kristo. Mstari wa 20 anaanza kwa kusema, lakini ninyi vivyo hivyo mlivyojifunza nani?
Kristo.
Mlivyojifunza?
Kristo.
Naomba kusikia sauti zenu basi. Anasema, lakini ninyi vivyo hivyo mlivyojifunza Kristo. Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmesikia tena mmefundishwa naye vile kweli iliyo katika Yesu. Mlifundishwa kuvua mwenendo wenu wa zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu, ili mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu.
Amen.
Katika haki yote na utakatifu. Anasema kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Haleluya.
Amen.
So kichwa changu cha somo utaandika utu mpya. Utu mpya. Wakati anazungumza kwa habari ya utu mpya, ameanza na sentensi kwamba mlijifunza kuhusu nani? Kristo. Huwezi kuvaa utu mpya kama hujajifunza kuhusu Kristo.
Yes.
Haiwezekani. Kwa hiyo wewe uweze kuvikwa utu mpya, uweze kuonekana ni kiumbe kipya, uweze kuonekana ni mtu unayetamka mambo yaliyo bora, mambo mapya, ni lazima ujifunze kuhusu Kristo.
Yes. Amen.
Na ndio maana tuna madarasa ya saa 2 asubuhi ili tujifunze kuhusu Kristo.
Yes.
Mtume Paulo anasema anatuonea utungu mpaka Kristo ameumbika na wapi?
Yes. Ndani
Ndani yenu, si ndio? Mpaka Kristo ameumbika ndani. Kitu unapokiumba ni kwamba kinatakiwa kioneshe sura ya yule anayekiumba. Kwa sababu yule anayekiumba ndio ana idea ya nini kitokee.
Yes.
Aliyetengeneza Subaru sio aliyetengeneza Mazda. Kwa sababu aliyetengeneza Subaru alikuwa na picha ya nini anakitaka kwenye kichwa chake.
Yes. Ndio.
Aliyetengeneza Scania ni tofauti na aliyetengeneza Kilikuu. Kwa sababu wote wawili walikuwa na maono, wanafikiria nini wanataka kuwa. Kwa alikifikiria akakitengeneza kikawa nje.
Yes.
Sasa ili sisi tuweze kuwa viumbe wapya, tuweze kuvaa utu mpya, ni lazima tujifunze kuhusu Kristo.
Amen.
Jifunze kwa habari ya mwenendo wake. Kristo anasema nini? Kristo atabehave vipi au ataonesha mtazamo gani akiwa na watu wengine? Akiwa mahali pa siri, Kristo ataonesha kitu gani? Kristo ambaye tunapaswa tujifunze, yeye amezungumza nini kwa habari ya maisha yako? Kuuvua kwa habari ya utu wa kale, mwenendo wa zamani. Kila mmoja wetu anajua mwenendo. Kila mmoja wetu anajua mwenendo wake wa zamani. Kila mmoja wetu. Sasa mimi ninajua mwenendo wangu. Madhaifu yangu nasema nitwisheni yeye fadhaa zetu.
Yes.
Tumtwishe yeye. Ili mwenendo wangu ufanane na mwenendo mpya wa Kristo, ni lazima nikubali kumtwisha yeye. Mimi nikubali kumtwisha yeye fadhaa zangu, nikubali kumtwisha yeye aibu yangu, nikubali kumtwisha yeye udhaifu wangu, nikubali kumtwisha yeye yale yote aibu yangu, nikubali kumtwisha yeye.
Amen.
Nikubali kujifunza kwa habari yake. Anapozungumza kwamba ametupa hekima, basi niitafute hekima ya Kristo ni ipi? Kwa kupekua maandiko, kwa kujifunza kutokana kwa waliotangulia, nijifunze kutoka kwao. Nijifunze kutoka kwao. Ninapozidi kujifunza, ninapozidi kusikiliza neno la Kristo, linanitengenezea tabia, linanitengenezea mwenendo, linanitengenezea hatua.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema tunajifunza au tunajua kwa sehemu. Nikikaa nikamsikiliza Tuse, sawa, nikakaa nikasikiliza Tuse namna ambavyo atanifundisha neno la Kristo, kuna kitu kitatengeneza Kristo ndani.
Ni kweli.
Nikakaa nikasikiliza Amosi akiniambia kitu kwa habari ya Kristo na mwenendo, kuna kitu kitatengeneza kwangu, kitatengenezeka ndani kwangu,
Amen.
ambapo kitanipa nini? Mwenendo. Mwenendo unatokana na wewe kukusanyika na kusikia neno la Kristo, kujifunza kutoka kwa wengine. Inawezekana ukawa na umri mkubwa, inawezekana unataka kujifunza kwake na umri mdogo, bado kuna kitu utajifunza kutoka kwake na kitakupa manufaa kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, lakini ninyi vivyo hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo. Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmesikia tena mmefundishwa naye vile kweli ilivyo katika Yesu. Ili mwenendo mpya, utu mpya ukae ndani yako, ni lazima uijue kweli. Ni lazima utembee katika kweli ya Kristo, ambayo hiyo kweli itabadilisha namna yako nafikiria, namna yako nazungumza, itabadilisha namna yako na react vitu vikitokea,
Yes. Yes. Yes.
itabadilisha tu. Ni kitu gani unakisikia kinachoingia ndani yako? Ni kipi kinachoingia ndani yako kinachobadilisha utu wako, kinachotengeneza utu wako? Biblia inasema iweni makini namna mnasikia, kwa sababu kile unachosikia ndicho kinachotengeneza maisha yako, ndicho kinachokutengenezea afya ya mwili wako, ndicho kinachokutengenezea hatima ya maisha yako. Kuwa makini na kile unasikia. Sasa sisi tunaambiwa tujifunze kwa habari ya Kristo,
Yes.
ndio kitakachotubadilisha mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 25 anasema, kwa hiyo kila mmoja wenu auvue uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake, kwa maana sisi sote tu viungo vya mwili mmoja. Siku zote kinachoharibu utu wa mtu ni uongo. Kinachoharibu mwenendo wa mtu mwingine ni maneno mabaya,
Yes.
uzushi, fitina, chuki, vinaharibu utu wa mtu. Hata wewe unaozungumza uongo unaharibu utu wako mwenyewe na utu wa mtu mwingine,
Yes.
inaharibu. Anasema na muuvue utu wa kale, uongo, kuambiana kweli, kila mtu kuambiana kweli. Zefania hapo umezingua. Yanapo Zefania, yani sijapenda kile umefanya, sijapenda kile Zefania umefanya nini, umefanya. Sio mwenendo wa Kristo hiki ulichokifanya. Unaongea kama ndugu yako, unaongea naye kama rafiki,
Yes.
uongei naye kwa kumhukumu kwa alichofanya, ila unaongea naye kama mtu ambaye umesimama katika nafasi yake, wewe ndio unajisema wewe nafsi yako. Kwa kufanya hivyo unamuimarisha yeye ndani, ataona kweli huyu ni mlinzi wangu, huyu ni kaka mlinzi wangu.
Amen. Yes.
Kuna andiko moja limenitembeza sana wiki hii, limenitembeza mno wiki hii. Iweni wapatanishi. New Testament, iweni wapatanishi.
Amen. Amen.
Iweni wapatanishi. Sisi humu tumepewa karama moja ya upatanishi.
Yes.
Tengeneza utu wa mwingine kwa kumpatanisha na baba yake,
Amen.
si kwa kumfarakanisha. Faraka itakusaidia nini? Leo hii dada Flora umenifarakanisha mimi na Pastor Moses, mimi nikafa na maumivu yangu moyoni, nimefarakanishwa. Faida yako wewe ni nini? Faida yako wewe ni nini? Unatengeneza utu gani ndani yangu na utu wa yule mtu mwingine na wa kwako? Kuvaa utu upya ni kwa kuacha, aidha kwa lazima au kwa kulia mbele za Mungu akusaidie.
Yes.
Anasema na yeye ni mwaminifu katika kutoa nini? Fadhaa zetu. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema 25b, kwa maana sisi sote tu viungo vya mwili mmoja. Sisi sote tu viungo vya mwili mmoja. Kumbuka hapo juu amezungumza kwa habari tuuvue uongo. Tuuvue uongo. Ina maana tuondoe faraka.
Yes.
Tuondoe uzushi. Utu ili uweze kutengenezeka na ili tukuone kwamba wewe una utu mpya ni kwa kureact au kwa kuonesha tabia mpya. Ulikuwa mzushi, sasa hizi sio mzushi, unapeleka habari njema.
Amen.
Ulikuwa msingiziaji, sasa hizi sio msingiziaji, unasingizia au unazungumza habari mpya kwa habari ya Kristo.
Amen.
Ulikuwa ni mgomvi, patanisha. Ulikuwa na tabia fulani, ibadilishwe hiyo tabia ndani yako. Watu wakikuona wewe wamuone Kristo.
Amen.
Kristo anajua wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvua utu wa kale. Nilianza kwa kusoma maandiko hayo kwa haraka. Naomba uandike hivi. Utu mpya ni utu au ni hali ambayo inatengenezwa na neno la Mungu. Kwa ambaye unaandika. Na nitakushangaa wewe ambaye hauandiki, yani hauna notebook, hauna daftari. Kwa sababu ni wimbo ambao tumekuwa tukiuimba, nitakushangaa kabisa. Utu mpya ni utu au ni hali ambayo inatengenezwa na neno la Mungu kwa kupitia au kujifunza katika Kristo Yesu Mwokozi. Ni mabadiliko ya rohoni. Tumeandika hiyo? Tumeandika hiyo. Utu mpya ni utu, ni hali ambayo inatengenezwa na neno la Mungu kwa kupitia kujifunza katika Kristo Yesu Mwokozi. Ni mabadiliko ya rohoni. Tumeiandika eh? Naam. Ameandika Dafrola peke yake. Andika nyingine. Utu mpya ni mabadiliko yanayofanywa na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno la Mungu. Utu mpya ni mabadiliko yanayofanywa na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya neno la Mungu ndani ya mtu ambaye anaamua kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake binafsi. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye pia anajua kusummarize, ana summary, anaandika summary, anasikia, anaandika summary, kwa sababu sio kila sentence utakayoandika utakayosikia kutoka kwa mwalimu utaandika kama ilivyo.
Yeah.
Naandika ni summary. Haleluya.
Amen.
Wakolosai 3:8. Wakolosai 3:8. Wakolosai 3 mstari wa 8 anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi mambo kama haya yote, yaani hasira, ghadhabu, Uovu, masingizio na lugha chafu kutoka midomoni mwenu. Msiambiane uongo, anarudia, kwa maana mmevua kabisa utu wenu wa kale pamoja na matendo yake, nanyi mmevaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake.
Amen.
Anazungumza, anaendelea kukumbusha kwa habari ya mwenendo, ili kuweza kiumbe kuvaa utu mpya. Haya mambo ni lazima yapite mbali, yapite mbali kabisa na wewe. Jitahidi yakae mbali na wewe.
Amen.
Mambo ya faraka nimezungumza hapo, mambo ya ghadhabu, ya hasira, sijui na nini, yaweke mbali. Huo ndio Ukristo. Ninawezaje kuwa mlinzi wa ndugu yangu nimwone anapotea, nikamwacha anapotea kwa sababu hafikiki? Yeye ni nani? Yeye ni nani hata asifikike? Mara nyingi Bartholomayo amekuwa akizungumzaga hapa kwamba mtu akikosea anaitwa mwingine, anaitwa na mwenzie, anamsogeza na mtu wa karibu, na kama Biblia ilivyoagiza, anaonywa. Ukiona umeshindikana unavuta na mwingine, unamuonya na yeye. Ukiona umeshindikana unavuta na mwingine. Ukiona mwenzetu hapa ameshindikana, inabidi tumkabidhi kwanza mahali, tumweke pembeni kwanza, ili hatua zingine ziendelee kati yake yeye na baba yake. Sio kazi yetu si kumhukumu mtu, sio kazi yetu ambayo sasa hivi tunayo ya kumfungia mtu dhambi. Utu mpya ni ule ambao umejaa rehema, umejaa neema, umejaa upatanisho.
Amen.
How can you be a brother's keeper? Unawezaje kumlinda ndugu yako kwa kuto kumwambia ukweli? Unamwona nenda shimoni, unamwambia akidumbukia akivunja mguu ndipo nitamsaidia, nikivunjika mguu usinisaidie, kwa sababu huna msaada. Kabla sijadumbukia shimoni, uliona shimo ukaniacha nipotee shimoni. Huna msaada.
Yeah. Yeah. Yeah.
Neema inasemaje? Hutufundisha kuukataa ubaya kabla hatujaufikia ubaya.
Ndio.
Inatuonya. Anasemaje mahali pengine neno? Anasema tazama, nimekwisha kukuonya mbele. Anasema usije kuwa kaka yangu, ndugu yangu, dada yangu, kabla hujanionya ukaniacha nidumbukie shimoni. Unakuwa uvaa utu upi? Ukivaa utu wa Kristo ndani, ni lazima nitakulinda, nitakuwa mwingi wa rehema, nitahakikisha machozi yako yanakuwa sehemu yangu ili utoke mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kule ambako tumeanza na lile neno
Yeah.
kwamba ili tuweze kuikua katika utu mpya ni lazima tujifunze kuhusu Kristo. Tutacheza madogoli yote, tutacheza cheza huko, tutaruka, bila Kristo kuumbika ndani hakuna Ukristo, hakuna utu mpya.
Ni kweli.
Tunatamani tufanye miujiza, weka mikono juu ya ugonjwa unaopata watapata afya. Kama una uzushi ndani, itakuwa ni maigizo tu, kwa sababu ili niweze kuponya lazima niwe na huruma ya Kristo ndani. Anasema mahali fulani kwenye Biblia, anasema Yesu alipowaona makundi aliwahurumia. Ilitangulia huruma, ndipo ukaja uponyaji.
Amen.
Unaniponyaje kama huna huruma? Unaniponyaje kama umejaa uzushi? Unaniponyaje kama umejaa fitina? Unaniponyaje? Jamani, Ukristo, yaani Ukristo bila Kristo ni ngumu kwenda, ni ngumu kwenda. Ukristo bila Kristo ni ngumu kwenda. Ni sawasawa na gari. Okay, ambao wameendesha matrekta wanajua trekta lina matairi manne, madogo mawili mbele, moja mawili makubwa nyuma. Trekta unaweza kutoa tairi moja mbele likatembea matairi matatu, lakini sio Corolla, sio gari ya ndani. Ukitoa tairi moja, ni maana limekaa, halitembei, itanguruma injini, mafuta full tank, lakini gari haliendi. Ndivyo ilivyo, tunategemeana.
Yes.
Mimi nakutegemea wewe ili niwe hapa nilipo au niende mbele zaidi. Inawezekana hapa nilipo bado natakiwa niende mbele. Nakutegemea wewe, na hivyo hivyo ulivyo ndivyo ninavyokutegemea.
Yes.
Yaani hivyo na tabia yako ulivyo ndivyo ninavyokutegemea. Inawezekana. Inawezekana. Siwezi kujifunza upole bila kukutana na mtu ambaye ni jeuri.
Kabisa.
Siwezi kuwa mpole isipokutana na mtu ambaye ni jeuri. Nawezaje? Nikikutana na wenzangu kama hivyo, pendo, Bwana Yesu asifiwe, neema imejaa na mimi tumejaa neema, tumejaa neema, tumejaa sana neema. Nawezaje kuendelea kujaa neema kama siendi huko nje kukutana na watu ambao wameshindikana? Nawezaje? Nawezaje kuwa mwingi mwenye rehema kama tumejaa tu ndani, tumejaa tu, tumejaa, tumekaa tu, tumeshibashiba tu, tumekaa vizuri, tumependeza, kama tujaenda kuwarehemu wale ambao wameshindikana kule mtaani, wale ambao wamekata tamaa kule mtaani, wale majirani tunaoishi nao, wale majirani tunaoishi nao, tunawezaje kupractice kueleza wema wetu? Wanawezaje kujua kwamba tumejaa na pendo la Kristo? Utu mpya ni lazima Kristo aonekane.
Yes.
Ni lazima watu wakimbilie kutaka kukaa na wewe, kwa sababu wakikaa na wewe wanaona wako salama. Wakae na wewe waone wako salama, waone kumbato la Yesu, waone kumbato la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huwa nasemaga siku zote, huwa napendaga kutolea, kujizungumzia, na huwa nikijitafakari nasema laiti kama ingelitokea baba yangu mzazi na mama yangu mzazi wasingekuwa vile walivyokuwa, inawezekana kabisa mimi leo hii ningekuwa houseboy mahali fulani.
Ni kweli.
Yaani ningekuwa huko nina magamba, yaani ningekuwa huko mahali fulani nimechoka kabisa. Na ningekuwa kibabu na hii mindevu nilionayo, ningekuwa nimezeeka, nimechakaa. But the grace of God, neema ya Mungu iliyoona wale wazee wawili wanastahili kulitoa hili jamaa hapa.
Yes.
Kwa nini nisiichukulie hiyo neema nikaifikisha na kwa wengine, kwamba nao wanastahili maisha mapya? Ndio maana mimi huwa nakemea sana, huwa nakataza sana kwamba tukiwa na wasaidizi ndani, yani wadada wa kazi, sijui vijana wa kazi, treat them as a family. Sio wewe kwa sababu nalala ndani umeweka mlinzi nje getini umdharau yule. Ndugu yangu, huwa vinabadilika hivi. Huwa vinabadilika. Hatuombei, lakini huwa vinabadilika.
Yeah.
Kwa sababu naye ni binadamu. Naye ni binadamu. Lazima utu wetu mpya watu waufurahie, wakukimbilie kwa sababu wameona kitu kipya ndani. Wakukimbilie wameona kitu kipya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samani Jane, lakini napendaga toka ushuhuda ka Jane. Napendaga toka ushuhuda kake. Kwa nini yuko hapa? Alisema tu alipokuja siku ya kwanza akasema, nilisikia mafundisho yenu nikayapenda mafundisho yenu, ninaomba niendelee kuwepo hapa. Alisikia mioyo yetu, akaonja mioyo yetu.
Yes. Yes. Yes.
Sidhani kama toka umeingia hapa je, umewahi kujua, hata kama umewahi kujutia jambo, hujawahi kusema labda. Lakini neema imetuhifadhi.
Ndio maana neema, kusitiri wengine, kuwafanya ndugu na marafiki wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 4. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Anasema, mimi ndo nimekuwa na spidi kubwa kujua sana Biblia au. Anasema kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Mstari wa 17, Mtume Paulo anasema, kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo anasema inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi kupita kiasi.
Amen.
Anasema kwa hiyo tukati tamaa, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Yaani utu wetu wa nje, anazungumza hilo libodi housing ulilolivaa hilo libodi ulilonalo linachakaa. Linachakaa. Linachakaa, lakini utu wetu wa ndani ambao ni wa milele ndio ambao unatakiwa udumu, ndio ambao unatakiwa watu wauone, ndio unatakiwa watu wauenjoy huo utu wetu wa ndani ambao unafanywa upya kwa neno la Kristo, ambao unafanywa upya kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Faidianeni ninyi kwa ninyi, faidianeni ninyi kwa ninyi. Zefania na upendaga ule msemo niliusema, usimdogoshe Yesu, usimweke Yesu ndani yako akawa ni kapiritoni. Hebu yaone mambo makubwa ambayo Yesu ameahidi kwenye maisha yako na utembee na hayo. Mungu hajutii hata siku moja karama aliyokupa. Hajutiaji hata siku moja. Ila ni wewe unaifanyeje ikaonekana ikawafaidia wengine. Ni wewe bidii yako ya kuhakikisha unawafaidia wengine. Mstari wa 17 anasema dhiki zetu nyepesi. Sasa ukijaribu kuangalia Mtume Paulo anasema dhiki zetu nyepesi, kumbuka mambo aliyoyapitia. Tandikwa vijeredi ya kutosha kiasi cha kufa. Fungwa gerezani, fanya nini, tupiwa mawe, fanya mambo mabaya yamefanyiwa. Lakini anasema dhiki zetu nyepesi. Dhiki zetu nyepesi. Sisi je, tunapopita kwenye majaribu haya ambayo tunapitia kila mmoja wetu, kila mmoja yale ambayo unayoyapitia, umejichukuliaje katika hayo? Je, yamekufanya ukae mbali na Kristo zaidi au yamekufanya umsogelee Kristo zaidi? Mambo unayoyapitia, je, yamekufanya uyaoneshe kwa watu wengine ili ionekane kwamba wewe ni una mateso zaidi kuliko wao, au unamuonesha Kristo zaidi kuliko yale madhaifu ulionayo? Watu wanatakiwa wamuone Kristo kwanza kuliko madhaifu ulionayo.
Amen.
Wamuone Kristo kwanza kuliko malalamiko ulionayo.
Yes, Lord.
Wamuone Kristo. Kila unapokwenda, kila unalozungumza, kila unalolifanya, watu wamuone Kristo kwanza. Kristo kwanza. Kristo kwanza. Kila kitu unachokifanya, Kristo kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu wanadamu ni sekunde mafupi sana. Sekunde. Itatufaidia nini? New Testament. Majina makubwa, majina ya Agano Jipya, itatusaidia nini kama hatuwezi kukaa katika pendo la Kristo?
Itatusaidia nini? Itatufaidia nini? Tusipopendana na kuheshimiana, itatufaidia nini? Haleluya. Haleluya. Mlinde ndugu yako. Dani, saidie baraka kwa jamaa na wasumbua watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufaidiane sisi katika Kristo. Leo hii tunakumbuka kazi walizozifanya kina Mzee Mwasumbi, tunazikumbuka. Mimi na ushuhuda kabisa wa Mzee Mwasumbi wakati tunakaa Ghana tukiwa wadogo. Tukiwa wadogo, yuko na mke wake wanaimba kwenye jukwaa. Alikuja mtu yani ambaye ni kichaa ambaye tunamfahamu, alikuwa mtaani kwetu. Kafungwa mikono na miguu kichaa. Wimbo wa wale wazee, yule jamaa alipona. Sio kwa kuwekea mikono na kuombewa. Wimbo. Yule mama anapiga kigoma, yule baba anapiga kagitaa. Yule bwana ukichaa ulitoka kabisa.
Hallelujah.
Utu mpya unabadilisha maneno, yanakuwa na nguvu kwa mtu mwingine. Ndani yako ikiondoka kokwa la uzushi, likaondoka kokwa la fitna, ukilitamka neno lazima liwe, lazima lilete matokeo, kwa sababu kweli ya moyo, moyo mweupe usiokuwa na hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakakuta kapicha fulani mahali fulani, ngoja niwaoneshe tu hata kama mko mbali. Akanikumbusha zamani. Mwana kapicha. Kana picha ya moyo huku juu kana vindege kama Roho Mtakatifu ambao tulikuwa tunasema malaika.
Yeah.
Alafu ndani ya moyo kuna makorokoro kibao, umeona?
Yes, yeah.
Kuna kobe, sijui kuna nini, yani ni kama moyo umejaa makorokoro yani, umeona? Sasa zamani tulikuwa tunatafsiriwa kwamba moyo wa mtu ambaye hajaokoka au aliyefanya dhambi ndio uko hivi, kwamba una ushetani ndani, una matakataka ndani. Kwa hiyo tulikuwa tukienda zamani, ulikuwa ulitusaidia. Ulikuwa ukienda mahali tunasema kwenye utakaso, tulikuwa tunaenda kila Jumamosi mahali, ilikuwa forest hapo. Tulikuwa tunatoka nyumbani tunaenda kwenye utakaso. Kwa hiyo ulikuwa ukienda ukitubu kitu unasema leo nimeona kobe ametoka. Nimeona kadoa kadogo keusi, kadoa kadogo keusi. Unaenda kwenye kona unalia, unalia ili Mungu akupe moyo mweupe. Unalia, unalia, unaenda kwa Mungu akupe moyo mweupe. Kaambia leo nimeona na moyo mweupe. Unaondoka. Jumapili ukija, Jumamosi nyingine ukija, unaanza kujitakasa huko huko mapema. Kwamba nisije nikakuta na moyo wenye nini? Doa jeusi.
Yes.
Au moyo wenye nini? Wenye kobe. Au moyo wenye nyoka. Sasa anasema ijapokuwa wajinga lakini hawakupotea kwenye hiyo njia. Vilitusaidia kwa sababu vilikuwa vinatupa kujiweka katika hali ya utakaso, katika hali ya utakatifu. Sasa akatokea jamaa mmoja ambaye naye Mungu alimtumia kwenye unabii hili na yeye. Yaani yeye alikuwa akiingia, wewe tulikuwa tunapigwa pale. Sasa ndio tulikuwa tunapigwa tu. Yaani kwamba eti anyway, inawezekana ni kweli kabisa, inawezekana. Mimi nikakaa karibu na Pastor Moses nikasense ndani kwamba Pastor Moses umefanya kitu ndani. Inawezekana nikasense. Yule bwana alikuwa akipita akiingia nyumbani, akipita kulikuwa na nyumba yetu moja ilikuwa tuna corridor ndefu lakini kulikuwa na kona. Yaani akiingia tu ndani anaanza kunena kwa lugha, ni kwamba kila mtu sasa anakimbia chumbani kwenda kujitakasa. Sasa Roho Mtakatifu hayuko namna hiyo. Yaani nakumbuka Kadebora kalikuwa kadogo, alikuwa kanatoka nduki. Kabinti ketu kale Kadebora. Yaani alikuwa akiingia bwana, ni kila mtu yani inakuwa vurugu tu ghafla yani zimetokea na kwamba ana detect kwamba wewe ulifanya dhambi, wewe una dhambi, wewe una nini. Katika Kristo ukiwa na utu upya, hata umuone mwingine ana dhambi, umeongozwa kabisa, Yaani ndani yako imedetect kabisa, imedetect kwamba Margaret ana hiki, ana hiki na hiki, kama tulivyoona huu moyo hapa, labda moyo wake Margaret na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Biblia inaniambiaje kwa habari ya mimi nikishaona hivyo? Inawezekana amefika mahali ameshindwa, hawezi. Na ndio maana tunatefani nini? Tunategemeana. Amefika mahali ameona hawezi, unamuita katika pendo la Kristo, kwa Bwana mwenzangu, nimeona kuna hiki na hiki, njoo tuombe pamoja, tuzungumze pamoja. Kwa kufanya hivyo utamtengeneza yeye na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika namna ya kupata utu mpya. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatufanya tukawa na utu mpya. Hivi ni mimi tu nimejaribu kwa sehemu. Ndio maana nasema tunajua kwa sehemu. Nimeviandika kwa sehemu ambavyo vitakukumbusha na wewe utaandika vingine na vingine na Roho Mtakatifu atakukumbusha na vingine. Namna ya kupata utu mpya. Jambo la kwanza, kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Unapozungumza Bwana, unazungumza kwa habari ya utawala. Yaani unampokea Yesu kama mtawala wa maisha yako. Ambaye ni mtawala, ina maana anakuongoza yeye katika mambo yako yote. Hilo jambo la kwanza ambalo andika Wakorinto wa pili 5:17. Wakorinto wa pili 5:17. Wakorinto wa pili 5:17. Wakorinto wa pili 5:17. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa nini? Mapya. Ukishakuwa ndani ya Kristo, ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, yaani vitu vyote vinabadilika, vyote vinabadilika. Utu wa kale unatoka, mambo ya kale yanabadilika, yaani umekuwa kiumbe kipya kabisa ambaye hujawahi kuwepo duniani. Ni mwili tuliposhawahi kuwepo, lakini unakuwa kiumbe kipya kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, kujifunza neno la Mungu, kulitafakari na kulifanyia kazi. Kujifunza neno la Mungu, kulitafakari na kulifanyia kazi. Andika kitabu cha Yoshua 1:8 ambayo inasema litafakari neno usiku na mchana. Tafakari neno usiku na mchana. Ukisoma pale anasema nazitafakari sheria zako usiku na mchana, usiku na mchana. Sasa sisi sasa hivi hatutafakari sheria, tunatafakari neno, tunatafakari uhai wa Kristo usiku na mchana.
Yes.
Jambo la tatu, kuwa mtu wa ibada kanisani. Kuwa mtu wa ibada kanisani. Kuwa mtu wa ibada kanisani. Waebrania 10:25. Waebrania 10:25. Waebrania 10:25. Kuwa mtu wa ibada kanisani. Kuwa mtu wa ibada kanisani. Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 10:25. Aliyepata naomba nisomee.
Waebrania 10:25.
Ndio.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Rudia tena tafadhali.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Wala tusiache kukusanyika, wala tusiache kukaa katika kusanyiko.
Yeah. Yes.
Ili kuweza kujenga na kutengeneza mtu mpya ni lazima kukaa katika kusanyiko. Kuna umuhimu kuwepo katika kusanyiko.
Amen.
Haleluya. Kuna umuhimu wa kuwepo katika kusanyiko.
Yes.
Kaa katika kusanyiko. Hudhuria ibada, ni za Jumatano, ni za Jumapili.
Maadamu ukiitishwa ibada, hudhuria ibada. Siache kukusanyika, siache kujumuika na wenzio kwenye ibada. Kuna vitu vitajengeka ndani. Niwapongeze kina mama kwa kitu ambacho mnakifanya. Mungu awabariki sana sana sana. Kina mama wameanza ibada za kwenye simu za maombi usiku. Ni hatua kubwa sana. Mungu awabariki sana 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 tu. Jambo la nne, andika. Jambo la nne, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo la tano na la mwisho, hayo nimesema ni ya kwangu tu, wewe utaenda kuongeza zaidi ukiwa mwaminifu kwenda kulisoma neno, ukiwa kama mtu wa Beroya. Jambo la tano, kujitenga mbali na uovu, mbali na dhambi. Kujitenga, jitenga. Tunasema Yesu ametuondoa, amefuta dhambi zetu, ameondoa dhambi, lakini kuna tabia ambazo tu ni za lazima, inabidi wewe mwenyewe ujitenge, si ndio? Jitenge. Hata Zaburi moja imesema kujitenga barazani kwa wenye mizaa, unajitenga tu. Ukiona hauna nguvu ya kwenda sehemu za baa usiende, kwa sababu utapata majaribu. Usiende. Usiambatane na marafiki ambao watakupeleka katika hatima mbaya, usiambatane nao. Usiambatane na marafiki ambao ni wazushi. Usiambatane na marafiki ambao watakupeleka shimoni, usiambatane nao. Sio kwamba sisi tunaweza sana, sio kwamba sisi ni wajanja Dafura, sio kwamba sisi ni wajanja, sio kwamba mimi ni mjanja sana kwamba kwa nini naweza kwenda baa afu nisinywe pombe. Mimi sio kwamba ni mjanja sana, hapana. Ni neema ya Kristo imeniona ninastahili sasa hivi nisifanye hivyo, kwa sababu inajua kichwa changu, inakijua, yaani neema inaijua kichwa changu, inakijua kichwa changu, kwa hiyo imeamua nistiri. Sawa tu sasa, yaani imeamua tu neema inistiri. Lazima vichwa panzi, inawezekana, lakini kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo kwa watu wengine. Kwa usiambatane na marafiki ambao wanakupeleka katika hatima mbaya. Alafu Mungu anaweza kumtumia yeyote katikati yetu akakuonya kwa habari ya mtu fulani au tabia fulani. Usimind, yani usimind, usichukie kwamba amenionaje mimi, yani amenionaje. Hautasaidika. Amenionaje mimi? Mimi mwenye dhambi sana, Unyakyusa mwingi, mabega mpanda juu. Hapana. Hapana, uwe mwepesi kufundishika, uwe mwepesi kuonyeka. Uwe mwepesi kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga mbali na uzushi na dhambi. Unaweza kuongezea kwenye hilo andiko la Wathesalonike wa kwanza 5:22 mpaka 24, unaweza ukaliandika, lakini ukaongezea na hiyo Zaburi 1 mstari wa kwanza pale pale, ukaongezea na ile kwamba usikae mabarazani pa wenye mizaha, barazani pa wenye mizaha usikae nao. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza utu wako wa kale ukabadilishwa kuwa utu mpya. Ndio kuna ile mikwala tunasemaga, usinijaribu bwana, mimi hujui utu wangu wa kale. Unaamsha utu wangu wa kale. Umeona? Sasa ukiona utu wa kale unaamka, ujue bado ndani kuna mchakato unapita, unaelewa eh? Kuna mchakato, mtu anachakatwa. Umenielewa eh? Katani ili iweze kuwa kutoa nini kamba, ni lazima ichakatwe, ichanwe, isagwe. Mimi nimefanya kazi kiwandani, nimeona namna ambavyo jani linasagwa mpaka linakuwa chai na linavyobadilika taratibu. Huwa ni moja kati ya kitu ambacho kinasemaga mimi kwangu ni kama muujiza. Nilikuwa naona ile chai inavyochakatwa. Yaani hakuna kemikali yoyote inayotumika kwenye lile jani mpaka linabadilika, mpaka linakuwa chai. Hakuna. Ni process. Yaani linatoka shambani linamwagwa.
Likimwagwa linakaushwa, yaani linatakiwa liwe laini, sawa? Takiwa jani liwe laini. Likishakuwa laini linaenda kwenye mashine, mashine inalipembua. Kuna mifeni ambayo inaipuliza majani yale, inapuliza yani onekane malaini. Ikitoka pale inaenda sehemu linasagwa. Linasagwa, inatakiwa ukishika ule uji sasa, ukiuka kama kisamvu, ukikishika hivi uone ule mchuzi unamwagika. Alafu ukiacha pale, wakati inaendelea process ile inaendelea, inaenda kwenye hatua nyingine ya pili, inakwenda inaitwa ishaanza kusahau. Basi inaenda inaanza kubadilishwa rangi. Yaani temperature imetofautiana. Temperature utakayoikuta hapa ni tofauti utakayoikuta na hapa, utakayokuta hapa mpaka inamaliza mkanda, kuna temperature tofauti. Kwa hiyo inaanza ukijani ule, inakuja ukijani unabadilika kidogo, unabadilika kidogo, inaanza kuwa ka brown, inakuwa ka brown, inabadilika mpaka inafika hapo inatakiwa ya brown kabisa. Ikiwa ya brown ikitoka huko inatakiwa ukishika uone inapukuchuka hivi. Ikitoka pale inaingia kuchomwa. Kukaangwa, tunasema kukaangwa. Na kwenye kukaangwa kuna vipimo. Ikizidi inaharibika. Ndio ile chai unakunywa sema majani ya makali ndio inakuwa imekaangwa imepitiliza, afu tuna sasa ikifika kule kuja kuna grade tena. Kuna vyumba vimepangwa, grade namba 1, grade namba 2, grade namba 3. Unatoka kule unakwenda sasa wewe inapelekwa maabara kwenda kuonjwa. Inaonjwa na maziwa ya unga. Unapotesti chai ya ile chai unaitestia hapa kwenye koo, unavuta unatestia hapa kwenye koo kwamba hii unaipa asilimia ngapi. Kuna wale watu wanafanya kitu sasa unavuta kama nguruwe. Sasa kule lazima ufanye hivyo ili chai uitestie hapa. Ndivyo na sisi katika Kristo ilivyo, tunachakatwa hatua kwa hatua mpaka tufike kule watu wakikutest waone tumeiona chai.
Amen.
Tumeona ladha, tumekuona ladha, tumekuonja wewe. Jamani, hata pombe viwanjani wao wanaonja, wanajua kabisa hii testa, hii imezingua, hii imeoza sana, hii imeungua. Hawaipeleki sokoni bila kuonja. Na wanaoonja sio mashine, ni binadamu. Na sisi tukuonje wewe tupate karama zilizo bora.
Amen.
Tusikuonje tukasema ameungulia sana bwana. Huyu Amos ameungulia bwana. Ina maana kama Amos ameungulia, ina maana kuna mtu amefanya nini? Amos aungulie. Ina maana wewe unaweza kuwa sababu ya Amos kuungulia. Kwa sababu ukipima vile mashine ambavyo tulikuwa tunapimia corona ndivyo ambavyo tunapimia kule temperature. Wenzetu walitutangulia, ndio unapimia temperature kwamba hii temperature imezidi, unamuita fundi, fundi rekebisha temperature hii. Sasa ndivyo na sisi katika Kristo bana, hapa Pastor Luka bana, hapana, hapa ka temperature kamezidi bana, usije ukaungulia, usije ukawahi process. Unamrudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utu mpya. Tukae kujifunza kwa habari ya Kristo.
Yes.
Tafuta sana kumjua Kristo. Tafuta sana kumjua Kristo na mambo aliyotukusudia. Tafuta sana kumjua Kristo. Haleluya. Pambana nafsini mwako, pigana uwezavyo, hakikisha unakuwa na utu upya. Ni hamu yangu, ni matamanio yangu. Yaani ni desire, wazungu wanasema. Neno la Kiswahili tunakosa sana uzito. Desire, yani yale matamanio ya ndani kwamba sisi sote tukae katika utu mpya. Tuondokane na haya ambayo tumeambiwa, uzushi, uongo, husuda, fitna, faraka, sijui nini. Tuondokane na hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana.